Fast forward leo hii mtazamo wake ukoje
Leo hii sio tu kimtazamo, kule tayari hata kule mimi nilibidi nimtoe kwa sababu majukumu yalizidi kuwa mengi kwenye biashara.
kwenye ajira yake yeye?
No, kwangu mimi ikabidi na yeye nimstaafishe.
Alimstaafisha mkewe.
Unajua yeye alikuwa ni benka. Nilimstaafisha akiwa na miaka 9 kazini benka, tena senior level. Nikamwambia bana, njoo dukani, mimi nakuhitaji kuliko hao. Nikampanga, lakini haikuwa rahisi kwa sababu naye ni benka, familia yake anamtegemea. Unajua benka, ukiwa benka status kidogo inakuwa nzuri sana mtaani, ndugu, familia.
Ndio sifa limezoeleka.
Ehe.
Huyu anafanya nini?
Kumbuka, ehe.
Huyu banka, huyu anafanya nini? Huyu ana mambo yake ya magari magari.
Yeah.
Anauza spare huyu.
Afu imagine mwanamama afu mlete garage au kauze spare, umemtoa bank. Na mimi nilimwambia kabisa mshahara ambao unaolipwa huko inawezekana mimi nisikulipe, lakini na vision na mipango, na hii ni biashara ambayo baadaye sisi wenyewe itatutoa, na lazima ujue kwamba kesho na kesho kutwa hata nisipokuwepo hichi kitu kinatakiwa kiendelee. So nikawa namjaza kisaikolojia, anasema hebu nipe muda miezi 3. Akienda akikutana na mabosi zake nao anakuambia wewe umechanganyikiwa nini? Yaani biashara ndio imeanza na miaka 2, unaona wenzako wanarudi hapa. Wanaenda wamekwama, wamefanya huko, wanarudi. Na kweli akiangalia watu wanarudi. Warudi tena kwenye ajira, kwenye nini. So kidogo ya.
Bosi analinda maslahi yake.
Bosi naye
Sasa
Lakini pia streets ngumu.
anakuwa na muhitaji.
Streets ngumu.
kweli kabisa. Sasa huyu ni Dr. Toyota sasa, mjasiriamali ambaye yeye pamoja na ugumu wote aliweza kustaafu kazi yake yeye na kuingia kwenye kazi ambayo bado kwa haijasimama vizuri, lakini akasema naiamini na maono, naomba mke wangu niamini, na mke wangu shingo upande akakubali, alafu baadaye mambo yakaanza mazuri kidogo mpaka yeye kamstaafisha mwenzie.
Yeah.